Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Wanasema mbwa kala mbwa Waswahili.
Mbwa kala mbwa.
Niambie ndugu yangu,
Ndio endelea
kinachofanyaje Mwakilembe?
mbwa kala mbwa.
Zelensky bado. Zelensky bado, lakini Zelensky ni moja aina ya viongozi ambao mbali na upumbavu wake wote ambao anaufanya Zelensky. Alipata Mwakilembe?
Nakupata vizuri sana.
Nasema hivi, mbali na upuuzi wote ambao Zelensky anaufanya, ni wazi kwamba ni moja ya kiongozi ambaye ana misimamo ambayo sio ya kawaida.
Sawa.
Kama ni ujinga basi ni ujinga ambao umevuka viwango. Kama ni upumbavu basi Zelensky upumbavu wake umevuka viwango.
Kwa nini?
Kama ni akili basi akili zake Zelensky basi zinakuwa zimevuka viwango vile vile.
Kwa nini?
Sio, unanielewa Mwakilembe anachomaanisha maisha nini hapa? Kwa sababu angekuwa kiongozi mwingine angeshakimbia nchi. Walikuwa ni viongozi hawa, si wa Iceland hawa, si Slovenia, si Slovakia, si Poland huko, wangeshatangaza kujiuzuru zamani sana,
Ndio.
ili kufunika kombe alafu mwanaharamu apite. Kwa sababu kama kiongozi kweli umeingia vitani, hata kama unapewa pesa nyingi. Ndugu yangu mmoja anaitwa Joyce Mwakilembe, sijajua Joyce huyu ni wa kiume ama ni wa kike, sijuagi, lakini ni mdau wetu muhimu sana. Amekuwa akituunga mkono kwa miaka mingi sana. Ameandika kitu hapa kidogo, lakini nadhani nitakusomea, lakini nadhani kama vile internet haiko sawa. Ila amesema kwamba Zelensky ana malengo yafuatayo. Zelensky ana malengo yafuatayo. Zelensky kama Zelensky. Cha kwanza kabisa, Zelensky ana safari hii anataka apewe hela nyingi sana ili aendelee kuwekeza katika mataifa jirani kama Kenya huko, awekeze wapi? Awekeze. Yaani safari hii target ya Zelensky ni kupiga hela nyingi, apige pesa nyingi sana akawekeze kwa mataifa jirani. Wewe Mwakilembe, unanipata?
Nakupata wewe unipati?
Unanisikia ninachomaanisha?
Yaani anapiga hela nyingi awekeze mataifa ya jirani ili iweje?
Aha. Katika moja ya jambo kubwa ni kwamba Zelensky anataka apige hela nyingi. Apige hela nyingi maana ile nchi imejaa rushwa hii.
Yeah.
Ukraine imejaa rushwa Ukraine. Na ndio maana mambo hayaendi sababu rushwa imejaa kubwa.
Ndio.
Vijana wako vitani, wanakufa huko, lakini viongozi wa juu, makapteni, makanali, wanasheria nani, wanapiga hela kula bata Ulaya nzima. Sasa lengo la Zelensky pia katika Zelensky, yani anamshukuru Mungu sana Urusi kavamia ile nchi. Zelensky anamshukuru Mungu sana Urusi kavamia ile nchi, anamshukuru Mungu sana. Niamini mimi Mwakilembe, niamini mimi. Angeishije Zelensky? Maana bila ile nchi Zelensky alikuwa ni mkapuku tu. Angekuwa ni mjinga tu. Angekuwa ni kiongozi wa kawaida mno. Mno, dunia isingehangaika naye. Urusi kampaisha Zelensky, amesimamia pale juu kileleni. Anamshukuru Mungu kwamba Urusi kavamia nchi, anapiga hela. Ataenda kuficha hela sasa sijui wapi? Si ataficha Israeli, si ataficha wapi hela Zelensky? Mpaka vita viishe vya Urusi na Ukraine. Zelensky atakuwa ni mmoja ya viongozi wenye ukwasi mwingi, wenye pesa. Yaani mamilionea duniani Zelensky unaomuona huyu mpaka vita viishe. Mpaka pale alipo nadhani anaikaribia kama 700 800 hivi dola za Kimarekani. Zelensky huyu. Nchi zimevurugwa. Nchi imevurugwa. Hakuna utaratibu muhimu. Hakuna utawala bora. Yaani yeye ndo alpha, yaani yeye ndo final say. Huyo ni Zelensky ama Myahudi wa michongo michongo. Sasa kwa hiyo afahamu tu kwamba kama anataka apige hela Zelensky, kama naiba hela anaficha Ulaya, anaficha wapi? Hizo hela zitarudi tu. Kama viongozi wa Afrika. Unavyowaona viongozi ambao wamekaa madarakani muda mrefu hao, ambao tumetoka kuwazungumzia hapa muda si mrefu. Wanakaa muda mrefu madarakani, wanaficha hela nje ya nchi. Mwisho wa siku kule nje ya nchi wamefungua makampuni, wamefungua mabiashara, wamefungua mahoteli. Ndio maana wale wazungu kule wanawasifu huku.
Wanawasifia kwa sababu kadha kadha wa kadha wa Abel Mwakilembe. Kwa hiyo Mwakilembe, ulikuwa unasemaje ndugu yangu Mwakilembe? Ulikuwa unasemaje wewe Mwakilembe?
Nilikuwa nakuambia kuwa kuna mlipuko umetokea kwenye soko.
Mlipuko wa nini?
Bomu limepigwa huko huko Ukraine huko, lakini limepigwa kwenye soko wanaita Konstantinovka, hilo soko hilo. Lakini kinadaiwa ni Ukraine wao wenyewe wamepiga soko lao wenyewe ili kumpakazia Vladimir Putin kuwa anaendelea kuua watu, na watu 17 wamekufa na wengine wamejeruhiwa. Kwa hiyo ni habari ambayo imeenda, ni habari iko viral, yani kuwa Zelensky yani imeaminika na sauti zimevuja wakiwa wanapanga mipango ya kupiga hilo soko. Sasa ndo naunganisha naye maneno uliyoyaongea hapa kuwa Zelensky ameamua kujitajirisha kupitia damu za watu wengine, na hiyo yote ni kuomba huruma, sympathy, ili ahurumiwe kuwa nchi yake inavamiwa, ili atakapoomba misaada iendelee kuja. Na kipindi fulani nafikiri Pentagon waliwahi kuongea wakasema hawa jamaa wanakula hela sana, yaani kumbe kula hela kwao sio shida, lakini shida walilalamika kuwa Zelensky anapiga genji kubwa kuliko wengine, yaani maofisa wengine hao uliowasema wa ngazi za kijeshi, mahakimu, walilalamika kuwa Zelensky kwenye mgao anajipigia pande kubwa, anakata nyama kubwa, anapanga kubwa. Kwa hiyo sasa ndio hii taarifa iliyoko hii
Sasa kama kwa kapiga amepiga kwamba kaua wangapi?
17.
17 wanajeshi raia.
Naam.
Waliokufa ni wanajeshi au ni raia?
Iya, kwa sababu ni soko, amepiga ni soko, soko hilo linajulikana
Aliyepiga hilo soko ndo wanasema kwamba amesingiziwa kwamba Urusi ndo kafanya hivyo, kumbe ni Ukraine amefanya hivyo.
Constantine. Ukraine mwenyewe ndo amelipua soko lake mwenyewe.
Wakati mwingine Mwakilembe yote yanawezekana. Sababu Marekani ni mwepesi mno wa kutengeneza matukio.
Okay.
Na Zelensky mwenyewe ameshafundishwa na Marekani kutengeneza matukio. Unakumbuka mji wa Bucha ulivyofanywa?
Ndio.
Waliua watu wao wenyewe wakasema Urusi ndo kaua. Wakapeleka maiti ambazo ni fake wakasema Urusi kaua. Kwa hiyo Zelensky mwenyewe ni mtaalamu mzuri sana wa kudraft na kutengeneza matukio na kuihamisha dunia kwamba hiki ndicho ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine.
Na ukiongea hivyo unanikumbusha kitu kimoja fulani hivyo kama eti nyuma, alafu mwandishi wa habari anaripoti, lakini hajajifungia vizuri. Kwa hiyo maiti ikaanza kujitengeneza sasa kwenye ule mfuko na nini, ikawa dili imeharibika, imevurugika, lakini
Ile maiti ambayo ikawa inacheza cheza.
pale nyuma pale
Kwa hiyo Mwakilembe ni wazi kwamba ni kawaida kwa Zelensky kutengeneza matukio na mwisho wa siku kusingizia fulani kafanya wakati sio fulani kafanya. Na uzuri mmoja, Urusi ana kila ushahidi.
ndio.
Urusi ana kila ushahidi, yaani ana kila aina ya document, chochote kinachofanyika nchini Ukraine Urusi ana kinakuwa documented. Kwa hiyo unapoona matukio namna hii kwamba Urusi ndio, kwamba Zelensky ametengeneza, mimi nakuunga mkono kwamba Zelensky ndio anaweza akatengeneza matukio afa akamsingizia Urusi. Ila ni mpumbavu pekee ambaye akaua wenzake. Unakumbuka kuna kipindi fulani kuna bomu lilipiga Poland likaua wakulima wawili. Unakumbuka eh? Ile bomu likasemekana ile bomu Urusi ndio akafanya hivyo, kumbe ni wao wenyewe wamekosea maelekezo, ikavuka mpaka bomu likaua wakulima huko nchini Poland.
Ndio.
Lakini lawama za mwanzo zilikuwa ni nani? Urusi ndio kafanya hivyo, kumbe Zelensky mwenyewe kafanya.
Ni Urusi.
Kwa hiyo Zelensky sio kumtetea na sio kumwamini sana. Usimtetee katika jambo lolote lile. Zelensky ni mwepesi wa kutengeneza matukio, ameshafundishwa na Marekani. Lakini pia vile vile hata Urusi mwenyewe anaweza akafanya hivyo, kwa sababu katika hali ambayo tumefika mpaka sasa hivi Urusi haangalii tena sasa hivi.
Ndio.
Sasa hivi vile vita vya kistaarabu vimeshaisha. Hakuna vita vya kistaarabu tena mpaka hapa tulipofika, ndugu yangu Mwakilembe. Sio, unanielewa Mwakilembe?
Nzuri.
Urusi alipiga Odessa kule.
Alipiga akashambulia maghala ya chakula, akashambulia makambi, akapiga mpaka supermarket moja hapo Odessa hapo.
Ah.
Watu nadhani 16 waliuawa.
Mhm.
Urusi alipiga tena kwenye supermarket moja hapo nchini Kiev hapo.
Mm. Mhm.
Watu 72 walijeruhiwa na wengine 40 waliuawa.
Mm.
Kwa mashambulizi ya sasa ni mashambulizi ambao wanatumia mabomu, makombora ya kimkakati ya Kanzali.
Aha.
Makombora ya Kanzali ni makombora makubwa mno na ni mazito.
Ndio.
Makubwa na ni mazito ambayo yakitua sehemu vizuri, hakuna mtu anaweza akabaki salama pale.
Eh.
Huyo ni Urusi. Na sasa hivi ZELENSKY anatakiwa hicho kipigo ni halali kwake tu, kwa sababu yeye mwenyewe pia anashambulia sana mipaka ya Urusi. Belgorod huko, Moscow, Donbass anashambulia sana kwa sasa hivi.
Mm. Mhm.
Kwa Mwakilembe yote yanawezekana. Yote yanawezekana.
Mm.
Na wakati mwingine unapoona watu wamekufa lazima asingizie tu, kwa sababu wakati mwingine vita havina macho. Ving'ola huwa vinapigwa kabla, yani Urusi huwa anatoa taarifa, anatoa signal kabla hajashambulia.
Mm. Mhm.
Jamani, hapa tunashambulia, ondokeni. Hapa tunashambulia, ondokeni.
Eh.
Yaani kabla haijaja laana, mnakuwa mshapewa signal kwamba kuna kombora inakuja, ondokeni hapa. Sasa usiposikia vile ving'ola ukakaidi ama ukapuuza, kombora likitua kwenye kichwa chako, utamlaumu nani?
Hakuna.
Utamlaumu nani? Kwa sababu popote pale ambapo mashambulizi yanafanyika Urusi, lazima ving'ola vipige ukunga.
Mhm.
Lazima ving'ola vipige ukunga. Ving'ola vinapiga ukunga ili kuwataarifu raia walioko maeneo yale waondoke.
Mm.
Atakaye kaidi utamlaumu nani?
Hakuna.
Ndugu yangu Sabesi Mwakilembe, mwana kulitafuta ni mwana kulipata.
Mm.
Wanasema wakati mwingine aliyemshauri ZELENSKY kuingia vitani na Urusi basi alijisahau tu. Alijisahau au alipiga mahesabu vibaya.
Yeah.
They miscalculated.
Aha. Mm.
They miscalculated. Walipiga mahesabu yao vibaya.
Mhm.
Ndugu yangu Sabesi Mwakilembe, Urusi sio kuingia naye vitani.
Kweli.
Ukraine sio level zake. Ila kwa sababu ZELENSKY ameamua kutumika na wakubwa zake, adhabu anayoipata ni pamoja na yeye kuamua kutumika na Wamarekani.
Mhm.
So ambayo yuko vitani pale ni Marekani, yuko vitani pale.
Mm.
Sasa kipigo chochote kile ZELENSKY amesababisha mwenyewe.
Mm.
Mwakilembe, mimi nikushukuru bwana.
Na mimi yeah.
Wasalimia huko uliko, huku sisi tupo.
Mm.